Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu tena kwenye kipindi ukipendacho ambapo ni ukosefu wa ajira kwa vijana. Vijana ni hawa wa sasa, jamii ya sasa, katika society yetu hii ya sasa ambapo tunaona wengi wamekaa tu mitaani, hawana makazi, mpaka wanaleta athari nyingi kabisa. Wengine wanauana, wengine wanaenda kwa madrugs. Yani imekuwa imeleta athari nyingi sana, na ndipo nipo naye kama kawaida yetu Brother Muhammad Gharib. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako tena katika siku nyingine?
Alhamdulillah, nashukuru.
Alhamdulillah. Naam, Brother Muhammad Gharib, tunajua vijana wanaweza kusoma kila mwaka, vijana wanasoma na kila mwaka watu wanaendelea, hawa wakitoka hawa wengine wana graduate, hawa wakitoka wengine wana graduate, na bado tangu miaka ya jadi watu walikuwa wakigraduate na mpaka sasa.
Naam, ndio, ndio, eh, ndio, ndio,
Sasa ni rate gani katika vijana watu tangu jadi hizo za kale mpaka sasa? Wacha tuongelee hizi jadi za sasa, wanaweza kugraduate lakini rate ya kupata kazi it's so low, ni ndogo sana.
ndio, ndio, ndio.
Ushaona, tunaweza ongelea vipi watu kama hawa?
Kwa hakika kuna statistics juzi kuna numbers ambazo wanasiasa walikuwa wakizungumzia hapa Kenya, ikiwa ni watu takriban 800,000 wanamaliza kila mwaka kutoka kwenye universities, na hawa ndio wanaotoka kwenda kutafuta kazi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo watu ambao wanatoka universities ni wengi na kila mwaka wanazidi kuongezeka, na sio kuwa hati zamani ama miaka iliyopita pengine mambo haya yalikuwa na afadhali kidogo.
Kweli.
Hata ukichukua miaka 10 nyuma, 2010, ambao ndo wakati kina sisi tulimaliza, na hiyo pia ilikuwa ni tatizo,
Mliweza kugraduate. Naam. Ilikuwa ni janga bado tangu wakati huo.
ilikuwa ni tatizo toka wakati huo pia, na hata kabla ya hapo tunsikia ndugu zetu nini wengi ambao walikuwa wako katika kutafuta kazi na wakimaliza huwa hawajui wafanye nini.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wengine hujaaliwa wakimaliza wakakaa miezi 6 akapata kazi.
Naam.
Kuna mwenye kukaa mwaka, miaka 2 akapata kazi, lakini kuna wale ambao hukaa sasa wakakaa kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Alafu kuna lile swali ulilolizungumzia kuwa kuna mtu huja akamaliza akakaa akaona hapati kazi.
Naam.
Kisha katika ile influence ya pale mtaani, wale marafiki, kwa sababu hana kazi, yeye yuko kibarazani, wale marafiki wakamshawishi vibaya, akaingia pengine kwenye line za uhalifu, akaingia kwenye biashara mbaya mbaya hizi za mihadarati na nini, na kwa hakika kisha akaja akawa a negative influence to the society, akawa anaharibu kabisa wale vijana wengine, maanake kila anayemwangalia yeye yuaona kuwa huyu jamaa yeye mwenyewe hana mpango, na mimi nikishasoma kama yeye nitakuwa na mimi sina mpango.
Kweli kabisa.
Kama wakumbuka zamani ilikuwa wasemekana kulikuwa na wandazimu, wandazimu wako aina nyingi, lakini kulikuwa na wandazimu fulani, wao kazi yao kuandika andika hesabu kwenye ukuta. Ilikuwa tuambiwa wale wandazimu wale walisoma sana, ndio maana wakawa vile. Sasa ikiwa
Dhana hiyo basi iko mpaka sasa kwetu kwenye mtaani ninapokaa kabisa. Kuna jamaa yani ni jamaa kabisa mzima, ukimwangalia yani wanamfanya yani ni siwezi sema ni chokora kwa sababu unamwona yani yuko sawa kabisa, yatembea wamwona, lakini naambiwa akili zake zimeruka yani huyu jamaa yani namuona tu yani atembea.
ndio
Sasa sikujua huu mvipi huu, kila siku namuona apita na pale wazunguka, kumbe wazunguka kama round. Namuuliza huyu jamaa mvipi, nikiambia huyu jamaa yani amesoma amegraduate, sijui jamaa amemroga nini, akili zimeruka yani.
kuna hizo. Naam, naam, naam.
Ushaona?
Sasa ile huchangia kwa watu wengine ambao wataka kusoma kuendelea zaidi wakaogopa, kwa sababu kwanza huyo bwana ambaye alisoma pengine alitafuta kazi akakosa, kisha ndio hiyo mambo ya kuchanganyikiwa na nini ikamjia, na mental health siku hizi yazungumziwa. Kwa hivyo ni janga ambalo kivyake pia lina matatizo yake na lachangia kivyake, lakini chanzo huwa wapi? Ni kuwa pale mwanzo alipomaliza yeye ikawa hakuweza kupata kikanyagio, kazi ya kuweza kufanya Ama akajishughulisha na kitu, basi sasa ile kukaa nyumbani na nini, zile fikra za mjia na nini zile sasa ndo zikamchanganya.
Naam.
Kweli watu wako tofauti, kuna wengine wamejaliwa kuwa hata akikaa miaka 10 bila kazi akili yake iko sawa, yuko timamu, yuingia msikitini, yuwatoka, hana maneno na mtu, yuwajishughulisha na kitu. Lakini kuna wengine yuwahisi hasara kuwa ile bidii mimi niliyofanya university nasoma, pengine he was the top student, kisha akitoka huku nje matatizo ni mengi. Sasa amekosa mwelekeo, amekosa guidance, na mtu kama yule ndio twataraji kuwa akiona kipindi hichi ataweza kupata ideas imfungukie kuwa bana, kumbe kutafuta kazi ni ujuzi. Watu wengi hawajui kama kutafuta kazi ni ujuzi. Watu waona ya maskini antafuta tu ankosa, basi maskini tutamwombea dua. Lakini si mambo ya kuombewa dua. Dua iko kweli, wahitajia kuomba dua, wahitajia kuinuka usiku ukaomba upate ile chance ya kazi, lakini huku chini uwe preparations zaendelea. Ni kama wewe wataka waingia kwenye mechi, unaingia kwenye mechi, wewe huendi tizi, lakini watia dua, Mungu atujalie tushinde timu yetu, ushaona? La, haiwezekani. Lazima mwanzo uende kwenye tizi, kisha sasa ndio uingie kwenye mechi, omba dua, Mungu awajalie mushinde, lakini umeji prepare. Ile kukosa kujiprepare ndio inachangia mara nyingi shida kama hizi.
Maana tuambie pia manijtahada wajada, anayejitahidi basi ndio hupata, na Mungu pia hukufungulia.
Kabisa hupata kabisa kabisa.
Na labda wewe mwenyewe katika experience yako, yani umesema umegraduate tuseme 2010, sio?
Naam. Ndio.
Naam. Ulichukua muda gani wako mpaka kupata kazi?
Kwa hakika mimi niliwahi kufanya kazi kabla ya kwenda kusoma.
Okay.
Kwa hivyo nilifanya diploma ilipokuwa ni Mombasa Polytechnic wakati ule, na in fact hiyo kumaliza 2009 ni kwa sababu nilichukua muda mrefu sana kwenye masomo, na ilikuwa ni safari ndefu kwa sababu nilianza na certificate nikaenda kwenye diploma, kisha ndio nikafanya degree, kisha ndio nikafanya masters. Sasa kabla ya hapo mimi wakati nilipomaliza diploma nilifanya kazi. Mkiwa mwasoma huwa kuna nafasi ya kutoka kwenye campus mkaenda mkafanya kazi kama miezi 3 takriban. Ile miezi 3 ndio ilionisaidia kwa sababu tulitoka nikiwa first year tunaenda second year. Nikaingia kwenye industry nikapata kazi mahali, nikawa mimi ni fundi wa kompyuta. Kwa hivyo nikawa nimeanza kidogo. Kisha sasa niliporudi kwenda tena kuendelea na masomo, nikamaliza diploma, vile vile nilifanya tena kazi kwa muda. Kwa hivyo nilipokwenda kufanya degree, nilipoanza mimi degree already nilikuwa nina experience ya kama kiasi miezi 8, nilikuwa nishafanya kazi, na ile miezi 3 mengine ambayo tulikuwa niko kwenye internship. Kwa hivyo ile ilinisaidia kuweza kusonga mbele kwa sababu ilikuwa si fresh kabisa mimi nikiingia. Na hilo ndo jambo ambalo sana nataka kuhimiza vijana kuwa ikiwa wasoma pale time wasoma is the best time to get experience, kwa sababu pale pale kwenye college yako kwaweza kuwa kuna namna moja ama nyingine ya kuwewe kufanya kazi pale pale ndani ya college. Kama ni university na nini, mshike mwalimu vizuri. Walimu mara nyingi hupewa kazi wakawa hawajui wazifanya nini. Ukimshika mwalimu vizuri, mara nyingi anaweza akakugawia na ile kazi kidogo, na wewe ukapata experience. Sasa mwalimu akishaanza kukujua kwa huyu jamaa kukiona kazi naweza mpa anisaidie, basi sasa kuna kuwa na ule uhusiano na wewe mwenyewe tafuta mahali. Yani wajua kutafuta ni ngumu. Kama mimi nilipomaliza, nilipoambiwa kuwa twenda attachment, ilikuwa ni swala zito, nilifikiria nitaanza wapi, lakini nikakumbuka kuwa kuna duka la kompyuta mwenyewe namjua, niliwahi kuwasiliana naye tukajuana. Basi nikatafuta njia mtu ende azungumze naye, kama atakubali anichukue niwe nikifanya pale, na ile ndio ilinisaidia kupata ile nafasi ya kwanza. Wajua unachohitajia ni ile nafasi ya kwanza ndio huwa ngumu ngumu sana. Ukishaingia, ukishapata nafasi ya kwanza, huku mbele wewe waweza kujipanga, kwa sababu hutakuwa na matatizo. Akuulizaye wewe wajua nini, Waweza kumwambia bana, mimi najua kitu fulani fulani niliwahi kufanya mahali fulani. Sasa yawa rahisi kwako wewe kuweza kuingia sasa kwenda kwenye kazi nyingine, na vile vile yawa rahisi wewe kuweza kupanda sasa katika ile kazi, ukawa senior, ukawa supervisor kabla hujamaliza kusoma. Ukimaliza kusoma sasa mambo yanabadilika, kwa sababu ukigonga mahali jamaa wajua wewe watafuta kazi. Kwanza huwa jamaa wa kukimbia, akikuona hata msikitini watoka na mlango mwingine ili msikutane pale, huyu jamaa bana sijui akaanza kuniuliza kuhusu kazi, mimi mwenyewe sina kazi bana. Sasa jamaa huwa wakukimbia, lakini ukiwa wasoma ajulikana, swale wasoma, si ungoja akimaliza. Sasa unayemfuata, unkuja wataka nini? Ni fees huna? Si fees bana, mimi ninakuja kuzungumza na wewe kuwa mwaka ujao bana mimi nitamaliza, nataka nije nijishughulishe hapa kwako, nianze anze tu kupata ni warm up.
Naam. Warm up kabisa.
Warm up katika boli, jamaa wasema bana, mwanzo lazima warm up, sio?
Naam. Warm ya naam.
Sasa ile ni warm up, alafu utaingia.
Naam.
Ushaona, ukishaingia sasa kule mbele sasa inakuwa rahisi.
Naam. Na wajua university yenyewe kuna vijana aina wawili.
Naam.
Kuna kijana mmoja yeye anasoma na wakati anasoma, yani focus yake main yake yote iko kwa masomo.
Masomo.
Kwa hivyo anaona nikisoma mimi nikienda kufanya kazi niende sijui experience nini, hii nitafanya time ya attachment, time baadaye nikimaliza nifanye internship.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuna mwingine huyo sasa unayemwongelea na bado anafanya side hustle yake.
Ndio.
Sasa vijana hawa wawili unaweza wa describe vipi?
Ndio. Wajua, katika university mara nyingi nimewahi kuzungumza na students wa university na kuwashauri kuwa watafute experience kwa njia yoyote.
Naam. Naam. Okay.
Na ni jambo ambalo ni advice ambayo ukisikia wewe watu watafuta experience waweza kuamua basi mimi nitauza simu, nitakuwa mimi yani dila dila, ushaona?
Naam. Naam, naam.
Si kumaanisha utafute experience ya biashara, na maanisha tafuta experience ya kile kitu ambacho wasomea.
Okay. Naam.
Kama pengine wasomea biashara, sawa, hiyo ni area yako, na kama watafuta fees ama watafuta pocket money, siwezi kuzuia, endelea kutafuta.
Kweli.
Kuna wale wanaopika wakapelekea watu chakula wakiwa university, ikawa ni shughuli ambayo yamletea pocket money, lakini namaanisha tafuta experience ambayo ni katika lile uliosomea, ili uweze ukitoka pale wewe watu wa kuangalia kwa macho tofauti, kwa huyu jamaa ashawahi kufanya hii kitu na yuwajulikana kuwa bana huyu jamaa ni mzuri.
Naam. Naam. Nishawahi kufanya mahali fulani. Okay.
Ushaona?
Naam.
Sasa ile ndio yasaidia watu kuweza kupata the next step, na inakuwa rahisi kupata the next step kwa sababu ulianzia ukiwa pale. Na vile vile katika swali lako la kujishughulisha university, pia usiwache kujishughulisha na zile clubs.
Naam.
Manake clubs wanajua watu na wanajua kuwa kuna watu fulani ambao wanaweza kusaidia kwenye kazi. Manake mnakutana katika zile clubs na watu ambao wanafanya kazi, na mara nyingi watu wale ndio watakaokusaidia wewe kupata nafasi. Kwa hivyo ni vizuri ujihusishe na mambo mengine mule ndani ya university. Usisome tu ukasema mimi nafanya bidii na masomo bana, nikipata grade nzuri basi. Kweli tunataka upate grade nzuri, lakini na haya mengine anza kuyatazama kuanzia mwanzo, kwa sababu ukiyatazama very late, kisha pia kuna athari. Utarudi hapa uje utake ushauri, utaanza vipi?
Naam, kweli kabisa. Na labda ni nafasi ngapi ambapo zinaweza zinafunguka yani kila mwaka za kazi?
Kwa hakika nafasi kila mwaka ni kidogo.
Okay.
Wanavyosema kuwa wanasiasa kuwa kila mwaka twa create one, yani twaweza ku create nafasi mpya za kazi about 1 million.
Naam.
Ukiangalia hilo huwa swala gumu, kwa sababu nafasi za kazi hutokea kwa biashara inapanuka. Biashara ya mtu ikipanuka kutatokea nafasi za kazi. Biashara iko pale pale, basi huwa ni lazima mungojee kutakapotokea nafasi. Sasa huwa si swali, ni swali zito kwa kujua waweza kupata nafasi ngapi za kazi na kama zitatutosha. Sidhani kama kuna nchi ambayo wana nafasi za kutosha za kazi, wangojewa wao wamalize skuli tu waingie kwenye zile nafasi. Mara nyingi huwa kuna shortage hii ama nyingine, na mara nyingine ni kuwa ile nafasi uitafutayo wewe ziko kidogo, sio kuwa hakuna kazi.
Naam.
Kazi ziko, lakini nafasi ile unayotafuta wewe, kwa watu watano pengine ndo wafanya kazi ile Kenya nzima. Sasa wewe wataka kuwa wa sita, je, nafasi zile hutokea mara ngapi kwa miaka mingapi? Kwa hivyo yote haya ni mambo lazima ujiulize ikiwa uko katika safari ya kutafuta kazi.
Naam, shukran sana Brother Muhammad Gharib. Na basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia ni mambo mengi ambapo tunakujuza hapa katika kipindi hichi, ambapo tunakutafutilia njia mbinu maalum ambayo ni ya rahisi kabisa wewe mwenyewe uweze kupata kazi na usigive up kijana kama wewe pale. Ushaona? Wewe fuata tu, na by the hichi kipindi yani kitakusaidia sana wewe mpenzi mtazamaji ulioko nyumbani. Basi inshallah, kama una swala lolote unaweza kuuliza katika comment section na tutaweza kujibu maswali yako katika mitandao yote yetu ya kijamii. Ni mimi wenu Saleh Said nikiwa naye Brother Muhammad Gharib kila siku. Inshallah mpaka wakati mwingine, shukran.
Jazakallah khair.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.